Yes, good afternoon, good evening, good morning, depending na mahali ambapo unatutazama. Yes, Mluhya ni mtu ambaye hata kwa vita anakupiga na anakuambia maneno unaweza fikiria ni kukula anakula. Nakwambia ndugu yangu, nitakulamba makofi alafu nikutafunie masirapu hapo. Wewe usilete mchezo bwana. Don't bring nonsense. What are you? Mwelewanga? Muunderstandanga? Munyitanga? Yes, welcome to the story. My name najulikana kama Boniventure Wafula na ningependa kutuma salamu Waluhya na salamu mtatuonyesha mambo.
Anyway, ladies and gentlemen, karibuni sana ndani ya The Story. Na of course, reason as why nimeanza hivyo ni kwa sababu hapa watu wa kutoka pande ya jamii ya Waluhya,
There's somewhere you are needed urgently.
Welcome to the show. This is The Story. I am your host, Wamitithebrand. And of course, in our today's story, safari ya Singapore imeanza. Ask me how. This is the reason. Singapore imenotice kwamba the fertility rate has dropped immensely to a record low of 0.97% in 2024, raising concerns over economic growth and productivity.
So, hereby, they are opening doors to 25,000 to 30,000 workers, foreign workers, to boost workforce and productivity as it grapples with low birth rate. Are you getting? Yani kwa ufupi, in a layman's language, huko popularity ni wazee ambao majembe wamerudisha wapi? Kwa store. Sasa wanahitaji vijana barubaru, vijana shupavu. Sasa badala ya tushinde tukirusha mawe hapa, sijui maandamano ya mwelewanga, kung'oa reli, sijui nini, the same energy can be used productively in Singapore. All you need is a visa. You say you are a fertility worker and you get a visa, uende uzalishe, uzalishe, unaweza amua unazalisha watu 10, unarudi Kenya, kwa sababu wewe kazi yetu ni rahisi kwa wanaume. Mungu alitusaidia ni kuacha tu mbegu inamea ndani for 9 months. Sasa hiyo ndio kazi journey to Singapore imeanza. Of course comment section is working, yani inawaka, it's working. Mko sure? Na mtu anauliza hivyo, mko sure? Juu I'm in the neighborhood na sijapata hiyo memo na naweza wasaidia kiasi cha haja. Huyu ni mtu ambaye ako in a neighboring country na hajajua form. So my friend, just run there as quickly as possible to aid in productivity.
Kuna mwingine hapo anasema wapi hapo nitoe mbegu. By the way, sijui kama kuna kiganda huku Kenya, kunafaa kuwa na factory ya kuweka kustore mbegu zetu, because wanaume sisi we contribute a very big in terms of GDP, in terms of growth rate. So unafaa wakati uko na bibi na bibi hataki ukuwe na mpango wa kando, mbegu yako inaenda inahifadhiwa kwa factory vizuri. Sasa ingekuwa sahii tunaongea mambo ya kuimport sperms in those countries. So if you're out there, you are a sperm donor, reach out to us and we'll be able to connect you with those jobs. Thank you very much. My name is Wamitithebrand, and this has been your story. We'll continue looking for you the trending story, story ambayo inasaidia Mkenya kama hiyo inasaidia watu kutoka, nimesema watu kutoka kwa sababu watu kutoka Western, the only people ambao wanavunja rekodi, wamevunja rekodi ya kuzaa mtoto wako na kilo 7. So their fertility level is high. So we ask the county government to reach out to young men who are willing to travel abroad and use their productivity in a good way. Thank you, and thank you for watching and subscribing to our YouTube channel, The Story, Instagram, The Story, Facebook, The Story, and of course, This has been The Story with Wamitithebrand. Thank you very much and see you